Yo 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 bana, nakwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na hii ni Jumatano nyingine katika mwendelezo wa kupeana stori nyingi sana ambazo zinaendelea kutokea hasa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava kuhusiana na habari za mastaa wetu hapa Bongo. Hii ni Recap, na Recap kawaida yake ni kukuletea zile dondoo, zile story ambazo zinatokea hasa hasa kuhusiana na industry ya muziki wa Bongo Flava. Na katika Recap na Mando huwa tuna segment mbili kubwa. Ya kwanza ni stories za town, alafu tunamaliza na interview au chochote ambacho kipo kuhusiana na mahojiano au video yoyote ambayo tunajua tumesha kuandalia kwa ajili yako. Na of course katika stories za town, mimi niende kwa mwanetu, niende Nigeria, nianze Nigeria, na tuko kwenye swala la Davido pamoja na baby mama wake Chioma, ambapo jana waliripotiwa na media nyingi za Nigeria ni kwamba tayari wamefunga ndoa, na hii inakuwa ni kama kusafisha mahusiano yao, kwa sababu tunajua juzi kati Davido amefua na mtoto wake wa kiume ambaye amemzaa na Chioma, mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 3, ambapo wanadai alizama kwenye swimming pool, na before ya tukio kutokea siku mbili nyuma alionekana baba yake akimfundisha kuogelea yule mtoto, na ilikuwa ni birthday yake, lakini siku mbili mbele yule mtoto huenda alifurahishwa na namna anavyofundishwa kuogelea. Kwa hiyo inawezekana akaamua kujiingiza kwenye swimming pool kama unavyojua watoto walivyo, kwa sababu alizoeshwa na baba yake. Kwa hiyo akazidiwa na maji, na kwa sababu ni mtoto hana uwezo wa kuogelea, Mwenyezi Mungu kwa bahati mbaya akamchukua. Na siku juzi wiki hii mmoja wa watu ambao wako karibu na Davido aliripoti kwamba Davido na Chioma wameanza kupata nguvu tena, kwa sababu kufiwa na mtoto wao wa kwanza inakata sana. Kwa hiyo ina maana walikuwa wako kwenye dhob bin hali, yani walikuwa na hali mbaya sana. Juzi wameripotiwa kwamba kupata nguvu, yani kwamba kuzungumza na watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jana zimeripotiwa habari ni kwamba wameamua kufunga sasa pingu za maisha. Davido ameamua kumuoa Chioma kwa sababu ingekuwa ni picha mbaya sana, mtoto amepoteza maisha, umefariki, alafu nyinyi mnavunja mahusiano. Of course walishaachana mwaka huu ndo walirudi, na Davido alienda kwa mchungaji wake ambaye yuko London, akampokea akasema our wife na vitu kama video ilisambaa sana. Kwa hiyo akaamua kumuoa kwa sababu wangeachana ingeleta picha mbaya kwamba kumbe nyie kwa sababu ya mtoto ndo aliwaunganisha. Mungu amemchukua kipenzi chake, kwa hiyo wana uwezo wa kupata mtoto mwingine. Hii ni habari kutoka Nigeria kuhusiana na Chioma pamoja na Davido. Story nyingine kutoka Nigeria ni kwamba kuna mwanadada bwana, Wizkid alikuwa na perform akamrushia Wizkid bra. Nikisema bra si mnanielewa? Yes, sidiria. Akamrushia Wizkid sidiria. Ile sidiria Wizkid akaishika hivi. What? It's like what? You know, akaona iangalia hii vitu ambavyo vimezoeleka kwenye mataifa, kwa mfano Marekani wanafanya sana vilo. So akamrushia hisi Wizkid aliangalia, alafu mwisho wa siku akaachana naye. Sasa yule dada ambaye Wizkid akashare message ya yule dada. Yes, Wizkid yule dada alimdie mwenyewe bra. Akamwambia, "Hey baby, any chance I can get that bra back? It was one of my favorite." Akamtumia Wizkid akamwambia, "Hello baby, kuna namna yote naweza nikapata bra yangu, ndo bra yangu ambayo ni pendwa." Sasa sijajua ni pendwa kwa sababu kamtumia Wizkid au ni pendwa kwa sababu sasa kwa nini alirusha kama ni pendwa? Kwa hiyo baada ya Wizkid kuishika na kuangalia ikaonekana ndo ikawa bra yake ambayo ni favorite sana. Of course pia jana Zuchu alipost clip akisema of course ana ngoma mpya. Yes, Zuchu ana ngoma mpya na ameposti kwenye peji yake ya Instagram na kuandika kwamba sitaki mwingine, sitaki, sitaki, I want you to be my last love. Akaweka kopa zile za love. Mtagi unayetaka asikie ujumbe huu kutoka kwako. Akaweka hivi alafu akaweka hashtag 2 na hizi ndio jina la wimbo. Alafu sema I love this song, it's will. Kutokana na maombi na mapendekezo ya wengi, it will soon be available in all my platforms. Be patient kaka Kim Kiando anamalizia chap. Alafu Romy Jones akaja chini pale akasema ke kitandani kwa Nasibu, alafu akashangaa vile. Sasa pale kwenye peji ya Romy Jones watu wakaja pale wakawa wanacheka, jamani, sikaenda kwa bosi wake alafu ni kaka yake. Okay, zikaendelea watu kutirika, tunataka mtoto. Watu wanaanza kusema tunataka mtoto. Baada ya Romy Jones wamekuja kwenye ile comment ya Romy Jones, lakini kaka Bili, mbona hata Mama B juzi alikuwa hapo hapo. Mama B sijui ndo nani?
Alikuwa hapo hapo. Amesema it's time abadili hicho kitanda, siku kikiamua kuongea, ngoja nimrekebishe, kikiamua kuongea hapata shikika. Kwa hiyo hizo ni message za watu, na aliyetutonya kwamba hiki kitanda ni cha Nasibu ni Romy Jones. Of course Romy Jones ni kawaida yake kuja kwenye peji Zuchu wa kumjibu of course. Sasa je, hiyo ni kweli au si kweli? Anakuja kwenye peji ya Zuchu ya msanii wote kutoka WCB, ana comment anavyojua yeye. Okay, hiyo ni moja ya habari za town ambazo tulikuwa nazo, lakini tukiingia kwenye stori za town tena, naomba nije hapa kwenye ujumbe wa Mbosso. Mbosso amethibitisha kwamba safari yake au tour yake ya Marekani ameistopisha. Hello my USA fans, due to the medical reason the doctor recommended I should not travel, sit in a plane for more than 8 hours. This has come at a time where I am supposed to start my US tour from Thanksgiving weekend. I apologize to all my fans, promoters, and anybody who was waiting to see me at this time. New tour dates will be announced as soon as I get clearance from my doctor. I guarantee you the tour will happen. Thank you. Akaandika #can. Of course hii ni tour ya Mbosso ambaye alikuwa anaenda kuanzisha Marekani. Ameistopisha kutokana na mambo ya kiafya. Amesema ameambiwa na dokta hawezi kukaa kwenye ndege kwa zaidi ya masaa 8, na tunajua safari za Marekani, Marekani ni mbali sana, kwa hiyo anaweza akakaa zaidi ya masaa 10 na kitu, inawezekana masaa 15 mpaka 18. Kwa hiyo angalia tofauti hapo, yeye ameambiwa hawezi kukaa kwenye ndege masaa 8 na safari za Marekani ni masaa 10 na kitu mpaka masaa 18. Kwa hiyo unaangalia masaa 8 mazima ambayo asingeweza kuvumilia. Kwa hiyo amesema atatangaza tarehe nyingine ya tour yake ya Marekani kwa ajili ya mashabiki zake pia kutoka Marekani. Of course ili ishawahi kumtokea Alikiba, ingawa tunajua Alikiba right now yuko Marekani kwa tour yake, lakini alishawahi kutangaza hii tour I think mwezi wa 9 alitangaza tour, lakini yeye alisema amekutwa na corona, na Marekani wako very sensitive kwenye haya masuala ya kiafya. Huwezi kufika Marekani kama wameona una tatizo kidogo la kiafya, yani watakustopisha mara moja sana. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kulinda pia usije ukapeleka maradhi kwenye taifa lao. Kwa hiyo wako sensitive sana kwenye masuala ya kiafya. Kwa hiyo ni show ya Mbosso ambayo alikuwa anaenda kuanza Marekani, ameweka wazi ni kwamba hawezi tena kwenda kufanya show. Katika stories za town nyingine bwana, ni sakata la Sallam SK na Harmonize. Baada ya Harmonize kuweka kwenye wimbo kwamba ni kweli wamebaki wawili kwenye lebo ya Konde Music Worldwide, yeye pamoja na Ibra, baada ya Chidi na Kili kuondoka, lakini pia Angela kuondoka, na aliweka wazi Harmonize mwenyewe. So Salamu akaja pale kwenye page yake akasema, kwa hiyo kaua lebo kafungua kundi, wanajiita Wagambo mtu mbili, au nimeelewa vibaya? Akacheka alafu akaweka ile emoji ya hivi. Yo, sasa before ya kukusomea message za wadau ambao wametiririka kwenye page ya Salamu, Harmonize alipost hiki hapa. I want to show you. Harmonize alipost kitu hapa. Akasema nikimkamata, alafu akaweka emoji za kucheka. Muda mchache baada ya Salamu kupost, akaweka video fulani ya watu wafupi wale wanafanya gym la kukimbia, alafu Harmonize akacheka pale akasema nikimkamata. Hiyo ndo Harmonize alichoandika. Hasa watu wengi wameunganisha ile tukio na ujumbe ambao Harmonize aliuimba kwenye ngoma ya Champion. Harmonize aliyesema kwamba nimetoboa mbele ya Mkubwa Fella, Babu Tale, Kipara pamoja na Asake wa Tandale. Asake alikuwa anamaanisha Diamond. Diamond si unajua anajifananisha fulani na Asake na nini. Kwa hiyo akasema nimetoboa mbele ya Babu Mkubwa Fella, Babu Tale, Kipara na Asake wa Tandale. Kwa hiyo watu wakaunganisha ile huenda labda imemuumiza Salam sana, Salamu akaamua kuja comment video nyingine. Sasa mimi nataka nikusomee comment za mashabiki wamesema nini kwenye hiyo post ya Salamu. Sisomi zote kwa sababu pia wewe una uwezo wa kwenda kuingia kwenye page ya Salamu ukasoma zile comment. Akaandika mmoja, akaandika wasanii wa Bongo sijui wana nyimbo gani sasa hivi. Naumia sana kuona tunaendekeza manyimbo ya majigambo na kusemana kwenye nyimbo, alafu kila siku Mnigeria Ma Nigeria yanatajwa kwenye tuzo kubwa, wengine mara waseme wana album na EP alafu wanatoa EP tu, wanakaa kimya. Sijui kwa nini wamezoea kutudanganya. Mmetegemea hizi tuzo tutashinda vipi? Alafu akaweka emoji za kulia. Ameongea feeling from moyoni, yani baada ya kuona hivi vitu vinavyoendekezwa endekezwa hivi. Ni mimi nakusomea tu comment za watu. Of course Salam pia tulizungumza ile siku kwamba haonekani kumpost Diamond. Leo nimeona amempost Diamond kwenye, na hii tulizungumza kwenye recap na Mando kwamba Salam sasa hivi hapost kabisa vitu vya Diamond, show nini na nini. Sasa nimeona kaweka Insta story leo ile Diamond Platnumz Path Left Band in end of Metro City Australia, show ya Diamond ya Australia. Sallam SK ameandika Australia, Perth, Melbourne ambao show itaenda kufanyika, amepost kupitia Insta story. Sasa nataka nikupitie kidogo kwenye comment za mashabiki. Shabiki amesema, sema Konde mgomvi kweli, eti kipara mpaka jamaa imemuuma kajibu. Huyu ni shabiki kaandika. Mwingine kaandika, Salam hapo tu ndo umekosea, ushaharibu tayari. Jana tu ulikuwa na pointi 2, sasa hivi unaelekea kupoteza pambano. Makonde hivi ndivyo vitu huwa anavitaka. Okay. Mwingine kaandika, akamwandikia Salam sasa, kwa nini usifuge tu nywele kuepuka dharau za mtoto uliyemkuza, au unasemaje boss Kipara? Huyu ni shabiki mwingine. Mwingine akasema kule njaa kali kumiliki lebo Bongo, anayemudu ni Simba peke yake. Zingine message siwezi kuzisoma, kwa hiyo ndo maana napita. Mwingine kaandika kwamba tunashukuru kwa kusikiliza hiyo nyimbo, shabiki yetu wa ukweli ni wewe sasa. Alafu akaweka emoji za kucheka zile. Mwingine akasema nimeshukuru kujua kumbe huo unamsikiliza. Au ni mashabiki hao kwamba wanamwambia Salam nimeshukuru kwamba huwa unamsikiliza. Mwingine kaandika kutoboa mbele yenu sio kazi, dongo ndogo na Konde katoboa lazima apewe heshima yake, yeye ni champion haswa. Mwingine akasema haya sasa Kipara kanunua ugomvi, haya ndo mambo Konde anapendaga, ni kutrendi tu. Anasema tena siku hizi haimbi sana, acha mshindane na Ibra. Hizo ni comment za watu wakiwa wanamwandikia Salamu. Hasa hasa nimeona wanamuonyesha Salamu ni namna gani hivi vitu yeye amenunua ugomvi na hivi vitu Harmonize waga anavipenda sana. Kuna comment moja ya shabiki niliipenda sana. Ngoja nitafute. Asema kakaangu umeharibu sana, kumjibu ndo unavyotaka hivi sasa. Da, kukaa kimya ni jibu tosha, maneno mkuki utoboki, ushapita mengi, hakuna geni kwenye dunia hii, maneno ni yale yale, matusi yale yale, hakuna tusi jipya. Wewe ni mtu na heshima zako, kuna watu wa kufuatilia wanaokupenda, alafu wewe mkubwa sasa hii ziba masikio, songa mbele, huo ni utoto sana. Unaheshimika, unatushusha heshima yako ya miaka mingi. Kukaa kimya ni jibu la mjinga, busara pia kukaa kimya. Ukamwandikia hivi. Alafu mwingine akasema kumbe tembo anamnyima usingizi, mbona mnaweza sasa hadi mnanunua machawa wa mponde, lakini wapi, riziki anatoa Mungu tu, fanyeni kazi zenu na mnahofu nini? Kuna mwingine aliandika kutoboa bongo ni kazi sana, msanii kutoboa bongo ni kazi sana. Nyie ndo mnaoharibu talenti za wasanii. Msanii akianza kufanya kazi, nyie kama wadau wakubwa kwenye industry ya mziki mnaanza kuandika maneno ya kuwakatisha vijana tamaa. Mnaua talenti za vijana ambao wanapambana kila siku kuusongesha huu mziki. Hayo ni maneno ambayo msanii kaimba kwenye nyimbo.
Ina haja gani ya wewe kujibu na kumkatisha kijana tamaa ambaye anapambana kwenye mziki? Nyie ndo mnaua talent za wasanii ambao wanapambana kwa ajili ya ku raise talent zao kupitia nyimbo. Halafu nyie mnaanza kuwakatisha tamaa kwa kufanya figisu nyingi kwenye industry ya Bongo Flava. Acheni vijana waonyeshe talenti zao. Acheni kuwakatisha tamaa kwa kuwafanyia figisu na kuwaandikia maneno ya kuwakatisha tamaa. Nyie ndo mnaharibu industry na nyie ndo wadau wakubwa kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava. Wewe ni manager, kesho na kesho kutwa utapata msanii mwingine utammanage. Hivyo wangapi vijana wenye talenti utakuwa unawaandikia maneno ya vile kisa tu wamekuimba kwenye nyimbo, wewe unawaandikia maneno ya kuwakatisha tamaa? Nyie ndo mnaua industry ya Bongo Flava. Fanyeni kazi, supportini talenti za mziki wa Bongo Flava. Acheni kuua talenti za vijana. Nyie ndo mnaotakiwa kuongoza na kufungulia njia wasanii wachanga. Huu ndo ujumbe ambao mimi niupenda sana kwenye huyu jamaa. Ameandika clear kabisa. Kama of course mabifu mengi tumezoea kuiona kwa wasanii, na wasanii mabifu yao wanamalizana kwenye nyimbo. Yaani msanii kakudis, inaitwa diss track, kakudis kwenye nyimbo, ingia studio na wewe kafanye diss track, mfanye biashara. Hiki ndo nahisi shabiki alikuwa anakimaanisha. Wewe ni Salam ni manager, kesho na kesho kutwa hayupo na Diamond au na msanii yote. Na tafasiri ujumbe wa huyu shabiki. Kama hayupo kuna Diamond ataweza kupata msanii mwingine. Kama msanii wanaona labda hivi Salamu anavyo raise na yeye anaamini akiwa chini ya Salamu hivi vitu vitaendelea, kwa hiyo wanahofia. Lakini maana nyingine kwenye ujumbe, hizi ni talent ambao kwa mfano Harmonize ana talent kubwa sana. Kama yeye anafanya wimbo, ameimba kwenye wimbo, haina haja ya kumfanyia figisu na kumkatisha tamaa. Huu ni ujumbe wa shabiki ambao nimeupenda sana shabiki alivyouandika. Of course ni vitu ambavyo vinatakiwa kukemewa sana kwenye industry ya Bongo Flava. Ingawa Salamu hakumtaja mtu, lakini watu wameunganisha link up na Harmonize. Salamu hakumtaja mtu, lakini huu ujumbe watu wamelinki kwamba huu unamhusu nani? Konde Boy. Sasa Mwijaku amekuja amecomment, amemwambia hukupaswa kumjibu marehemu, umeshatoa promo, huo unatuuliza sisi Mwarabu wa Mlogolo, Mlogolo, Mwijaku alivyoandika. Lakini Mwijaku pia amekuja na hii story, amesema nimeongea na Mfalme Alikiba muda huu, anasema anajiandaa kuisimamisha dunia kabla hajarudi Tanzania. Anaona mipasho imekuwa mingi sana kuliko kazi. Salamu kwa Mwambino na watoto wake. Huyu nahisi ujumbe salamu kwa Diamond. Hiyo ni ujumbe wa Mwijaku kuhusiana na hii vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni. Kwenye story za town pia tuna ujumbe ambao unamhusu Ibra kutoka Konde Gang, ambapo ameriposti ujumbe wa shabiki ambaye ameandika Fati, Ibra ni msanii pekee ambaye nyimbo zake zote hazi expire. I mean, nyimbo zake unaweza kusikiliza kwa muda wowote bila kupoteza ladha, kuchosha. Mfano Rara, Jipinde, Mapenzi, niishie hapo. Kwa ufupi ni nyimbo zote kila leo bado zina thamani. Kuna nyimbo tunazijua bado hazijatoka ila ni fire. Kuna nyimbo inaitwa Nambie Ex Wangu. Huyu ni ujumbe wa shabiki ambayo Ibra ameenda kuriposti kwenye ujumbe huu. Wewe unasemaje? Of course tunafahamu kwamba star wa Bongo Flava Alikiba yuko nchini Marekani, anafanya tour yake ya The Only One King na amefanya show katika mji wa pili baada ya kumaliza New England Manchester, akaenda kupiga show kwenye sehemu inaitwa Louisville. Amepiga show Louisville na amesema bado Kentucky, zote ni sehemu ambazo ziko Marekani. Of course tumeona show za Alikiba zinafanya vizuri sana na tumeona mashabiki wanavyoimba nyimbo za Alikiba na of course wanaimba Kiswahili kabisa. Huenda ni watu ambao wametoka kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, na hata ukiangalia kwenye posti ya Alikiba ya pili, show ya jana, Alikiba kaandika "Proud of my language Swahili. It doesn't matter where we go. If the music is good, it will be hit. It will hit. The fans, much love to all the East African community, Rwanda, DRC Congo, Burundi, Kenya, Uganda, South Sudan, and my country people, TZ," akimaanisha Tanzania. "The support is real. Happy to perform and sing all the classic song with you all. Louisville," akaweka mkato, Kentucky, mmebarikiwa utu na utulivu. Asema Kansas City, see you next Friday. Des Meono on Saturday. Okay, hiyo ndo caption ya Alikiba. Amewashukuru, amesema yuko proud na lugha yake ya Kiswahili Haijalishi. Ili mradi watu wanaimba mziki mzuri na ame appreciate watu kutoka Rwanda ambao wanaimba Kiswahili, wanajua Kiswahili, Congo, Burundi, Kenya, Uganda, South Sudani na watu wa taifa lake la Tanzania. Of course tumejaribu kuangalia clip ambazo amepost Alikiba, tunaangalia the watu wanavyo vibe na ngoma zake Aje, Cinderella na ngoma zingine ambazo kama nyingine Dodo, watu wanaimba kabisa, unaona kabisa na hii ni Marekani. Hata kama ni mataifa mengine, lakini watu kukubali kwamba anakuja msanii kutoka Tanzania Alikiba, na watu wakajaa kwenye ukumbi ameenda kufanya show na wakaimba vizuri kabisa, unaona kabisa wanaimba, no editing, no nini. Oh, shukran sana kwa Alikiba, umefanya kitu kizuri na tunakuombea kila la kheri kwenye tour yako ya The Only One King katika taifa hilo la Marekani, ingawa Baba Levo amesema anakuja kujumuika na wewe. Lakini kwenye recap ya leo bwana, tunaye Alikiba. Alikiba yuko Marekani kwenye tour yake ya The Only One King na amefanya tour kwenye miji miwili, na kwa za ndani Alikiba anafanya tour miji 10, sehemu 10. Inawezekana ni mji mmoja lakini sehemu tofauti tofauti katika majimbo 10 au sehemu 10 ambazo anafanya show. Kwa amefanya sehemu hizi tu mbili, bado sehemu 8. Bado sehemu 8. Sasa kitu ambacho nimependa kwa Alikiba ni the way anavyotengeneza show zake. Show zinajaa na watu wanaojaa wanaimba nyimbo zake kabisa, Cinderella rudi home wewe, rudi nyumbani, something like that. Watu wanaimba, wanafanya nini, ingawa Alikiba anaamini wale watu ambao wanaenda kwenye show zake ni mashabiki kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Congo, kutoka South Sudan, ndo mataifa ambao Alikiba aliyatagi kwamba ndo watu wengi ambao wanaingia kwenye show zake. Of course wa Nigeria wao ni wengi sana, lakini sisi kwa sababu ya udogo wa taifa letu na watu wachache, ni lazima tu watu wasanii wapewe support na haya mataifa, kwa sababu pia anazungumza Kiswahili. Issue ambayo naizungumzia hapa, venue ambazo Alikiba anazichukua kwa taifa kama Marekani, anaangalia venue ambazo zinaendana na ukubwa wake kwa Marekani. Kwa Bongo Alikiba ni msanii mkubwa sana, lakini kwa taifa kama Marekani ambalo ni taifa kubwa kwenye mziki na wasanii wakubwa, na pia wasanii wa Nigeria wametupita mbali, kwa lazima uangalie venue ambayo unaichukua iendane na ukubwa wako kwa taifa husika. Nachojiuliza, wasanii wengi kutoka East Africa huwaga wanachukua venue kubwa kutaka kujifananisha na wasanii wa Nigeria au ni nini? Kwa sababu unakuta venue ni kubwa, inawezekana watu wakawa wachache. Hiyo nahisi ndio inamshusha msanii. Venue ni kubwa, watu wachache, au watu wanaendana na ukubwa wako. Wewe umechukua venue kubwa, let's say umechukua uwanja wa Taifa, timu ya mtaani ikachukua ikafanya ikacheze uwanja wa Taifa, unanielewa? Haiwezi kujaza ule uwanja wa Taifa, ila kwa sababu tu anaonaga Simba na Yanga zinajaza uwanja wa Taifa, na yeye anataka kujifananisha na Simba na Yanga akajaza uwanja wa Taifa. Chukua uwanja ambao unaendana na ukubwa wako, mfano Kinesi pale Sinza, chukua kacheze pale, unaendana na ukubwa wako, watu hata kushangaa sana. Ndio kitu ambacho wasanii wengi nahisi wanafanya. Ukishajiweka kwenye level ya Wizkid, Davido na Burna Boy, huko utaumbuka. Unaenda kuchukua venue kubwa, mfano Arena ile ya London. Hiyo ni kujiaibisha. Nenda London, chukua venue ambayo inaendana na ukubwa wako kwa London. Na nahisi ndio kitu ambacho Alikiba amekifanya. Ndio maana watu wanampongeza sana watu walioko pale. Ile watu walioko wengi watu ambao wako kwenye ule ukumbi au venue, wote wana uhendo, wanaimba kabisa, unasikika watu wanaimba. Ndio kitu ambacho nahisi wasanii wanatakiwa kufanya. Chukua venue ambayo inaendana na ukubwa wako. Hebu angalia hii show ambayo Alikiba anaifanya Marekani. Afu angalia na watu wa comment kidogo. Unaona kabisa watu wanaimba, wana vibe, wanaimba Kiswahili, wanafanya nini? Ndio vitu ambavyo wanataka. Usiende kuchukua venue kubwa ambao alafu unajua huwezi kuijaza, unaenda kujiaibisha tu. Yo, baada ya kumsikiza Alikiba, of course anaanza na Kansas City, mji jimbo ambalo linafanya kwa ajili ya show, kwa tunasubiria show. Na ndio vitu ambavyo vinafuata sasa kwa tuanze kusapotiana wasanii. Hilo ilikuwa ni recap na Mando siku ya Jumatano, na nimekuletea recap ya kivile, lakini pia unaruhusiwa kutoa comment kuhusiana na hivi ambavyo umeviona, unahisi ni kitu gani kifanyike tukiboreshe ili recap na Mando iweze kuendelea. Mimi naitwa Mando na ndio maana nimeita recap na Mando. Nyuma ya kamera yuko Belege na ndo anawasababisha vitu vyote haya, kushuti, kuedit. Kama unavyoona video zinakuwa ziko clear, ameedit nini, kataweza kutisha, vitu vimechanganywa, hivyo vitu ni chini ya Belege mzee wangu. Mimi naitwa Mando, kabla tena Bongo5, recap na Mando nyingine ni siku ya Ijumaa. Stay tuned ujue tuna vitu gani siku ya Ijumaa vikali kwa ajili ya recap na Mando, kipindi namba 1 cha burudani hapa Tanzania. Asante, naendelea kuwa nasi. Ciao.